Rais Ruto ametoa sadaka milioni ngapi?
Niliona jana akitoa milioni 20.
Akitoa pesa zake aende atoe sadaka, amekukosea?
Mimi siwezi labalaba wanasiasa.
Wacheni tabia mbaya nyinyi.
Kesho nitakunyorosha.
Apostle, sahi tafuta rafiki mwanasiasa na kuambia zile pesa zinamwagwa kanisani, wacha tu.
Mimi siwezi labalaba wanasiasa.
Wewe hautaki pesa ama shida iko wapi?
Wamenikuta mimi nikiwa nahubiri.
Hiyo sio shida. Imagine unaweza pata hata 20 million kwa Sunday moja.
Hakuna.
Wewe unajipiga kifua sana, kwani ulianza upasta mwaka gani?
Nilianza 1992.
1992 ni jana bana. I thought wewe ni legend, kumbe hakuna.
92 mlikuwa wapi?
Tulikuwa humuhumu tu. In fact, hiyo ndio time tulikunywa maziwa ya Nyayo mingi sana.
Wewe ulikuwa wapi?
Within tu 1992 nilikuwa nimeharibu vifuniko mingi sana ya ndoo.
Shut up. Ulikuwa wapi?
Jesus, my God.
Guy Apostle, unawezaje nishautie hivyo as if mimi ni adui yako na vile sina ubaya?
Oh, mimi ni mpole. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Yeah, usirudie siku ingine. Na yule mwingine amesema alikuwa wapi, cause yeye ni mdogo wangu.
Amesema alikuwa mbinguni.
So Apostle, wewe umesema sadaka ya 20 million hauitaki ama ni jokes?
Sasa akitoa milioni 20 ni news.
Hiyo sio news tu, hiyo ni breaking news. Kwani we pastor hujasikia rais alimwaga pesa huko kanisani?
Rais Ruto ametoa sadaka milioni ngapi?
Ebu imagine 20 million Kenyan shillings. Na haoni hata kama hiyo pesa ni mingi.
Mimi nikuulize swali. Rais Ruto hana ndege?
Ndege hana. Zile ako nazo ni helicopters tu ambazo zinafanya kazi ya usafiri within the country.
Helicopter si alikuwa na campaign nazo?
Yeah, but tena sio mingi sana hivyo venye wewe unafikiria.
Huyu mtu atakuwa rais na hana pesa?
Ah, kama ni pesa Uncle Sam hawezi kosa. Huyu jamaa ni tycoon walai.
Ako nazo?
Yes.
Ni milioni 10?
No.
Ni milioni 50?
No.
Ni milioni 100? Si ako na pesa?
Sitaki kurudia tena. Wewe jua president hawezi sota, maswali achana nayo.
Akitoa pesa zake aende atoe sadaka, amekukosea?
Sijasema amekosea, but wewe imagine mtu mmoja kutoa 20 million Kenyan shillings kama sadaka na haoni hata ni kama amefanya maajabu.
Wacheni tabia mbaya nyinyi.
Guy, kwani we pastor tuseme haujasikia hata huduma ya afya imefeli? Mbona hizo 20 million asiweke huko, zinaweza saidia pakubwa sana.
Tuache hii mambo ya kukashifu kila kitu.
Hii ni maajabu. Hata Wakenya wakisikia uliongea hivi hawawezi amini macho yao.
Nilijua nitatrend.
So kwa ufupi, kumaliza hii maneno, tuseme siku hizi wewe umekuwa mtetezi wa government.
Hapana.
Wewe kubali tu, at least tusikuwe tunakuwekea lawama ya bure, cause maneno yako inaonyesha side yenye wewe uko.
Hakuna siku mimi nitaegemea upande wote wa siasa.
God forbid.
Hiyo ni uongo. Kama hauwatetei mbona unaegemea side yao? Ama hujasikia SHA haifanyi kazi?
I'm not a politician.
Kama ni hivyo, mbona unatukashifu wakati sisi tunakosoa serikali?
Unapotea.
Mimi sioni shida hapo. Wewe tuambie tu ulijoin government ama unaongea hivyo cause unataka pia wewe uletewe hiyo 20 million.
Mimi niliwahi fungwa na hii serikali, lakini mahali mnakosea nitawaambia.
So tuseme wewe uko hapa unapongeza rais kwa kutoa sadaka kiwango kama hicho na huku nje Wakenya wanahangaika.
Wewe unataka kuniambia ile milioni 2 mnamlipa kama rais ndio pesa anategemea?
This man.
Pastor, kufika hapo mi naona heri tuache hiyo mazungumzo cause ni kama wewe unaelewa chenye kinaendelea.
Akitoa milioni 2 rudisha.
Jesus.
Milioni 5 rudisha. Akitoa 50,000 mtasema hiyo ni pesa gani ametoa rais mzima. Akitoa milioni 20 hatutaki.
Sio hati hatutaki. Ni vile tungependa rais azingatie hali ya uchumi kwa sababu Wakenya wanaumia kwanza huko side ya taxation.
Kama mnachukia mtu, mchukie mtu, lakini msichukie presidency.
Pastor, ni kama siku hizi wewe uko na political ambitions.
Hapana.
Itakuwaje tax iko juu alafu kanisa moja ipokee 20 million cash money?
Nikwambie kitu ukasirike.
Sioni haja kufika hapo.
Wewe endelea tu kuipongeza serikali instead ya kuikosoa, ndio at least iwajibike kazini.
Ni buri wewe.
Hata we mwenyewe ukiangalia promises zimekuwa mingi na hakuna kazi inaendelea, especially side ya kujenga barabara.
Unaona hizo barabara mnamcheka eti anasema hii barabara inajengwa, hii ni barabara. Zitajengwa.
Hiyo hata nilipwe siwezi amini. Cause tangu anze kutoa hizo ahadi ni ngapi zimeanza? Wewe uko sure hizi barabara zitaisha?
Sikufichi.
Wewe umekuwa msaliti. Hii maneno yote unasema umetoa wapi? Ama umepewa kazi ya kuadvertise government?
Najua umenikasirikia kama yote.
Tena sana. Cause sijawahi fikiria hata siku moja utakuja kubehave hivi na vile tunakuamini wewe ni pastor.
Kila siku nitakuambia kitu kutoka moyoni.
Pastor Jemo, ebu karibia pande hii usikie ile vitu mwenzako anaongea na hata hana aibu.
Ulijua ni watu wa kwenyu?
Si kuwa na habari, imagine. Leo ndo nimejionea vitu unique hadi nimebaki kinywa wazi.
Ni watu arrogant.
Exactly Maina, na kuambia siku hizi pastors wamekuwa supporters wa government. Hadi kanisa ndio imegeuka kama hiding places ya politician.
Sinaongea ukweli?
Ukweli gani huo? Wewe hata ukijua venye umekasirisha Wakenya unaweza jificha.
Leo sijui nitalala wapi.
Itakubidi ujaribu nchi jirani, cause Gen Z wakikuona zile salamu utapokea na kuambia zitakulemea.
Umesema nihamie wapi?
Anywhere, hata kama ni Tanzania haina problem, we enda.
Niende nilale Tanzania?
Absolutely. Ama Willy, we unaona aje? Kuna mahali Biblia inaruhusu sadaka ya kiwango hicho? Hakuna. Hebu thibitisha hiyo maneno unasema ndio tukue sure.
Wagalatia 6 na mstari wa 10.
Shut up, everybody. Listen.
Ya, inasema pale mkipata nafasi fanyieni watu wote mambo mema.
Kama nimekusikia vizuri, imesema watu wote watendewe mema. Hakuna mahali imesema ati mapastors peke yao.
Inasema lakini zaidi kwa wale wa nyumba ya imani.
Hey! Haya, enyewe kweli wa Kenya hapa tulipatikana. Sasa Uncle Sam anasema nini for sure? Hi guys, I hope mko fiti. It's been a long time. I'm back. This is Dawoh KE. I take this opportunity to thank you and to welcome you back to our channel. Today we have brought a new episode. Kama kawaida, as we promised yesterday, we are back with a brand new one. Hii ilikuwa request ya fan wetu mmoja, na pia wewe uko na opportunity ama chance ya kudrop your request hapo comment section, then kesho tutaizingatia, then tukuletee video utakuwa umerequest. Thank you very much. Kama kawaida, to our returning viewers tunasema shukran sana, manake wewe ndio sababu sisi bado tunasimama leo. To our newcomers tunakukaribisha, feel at home, jumuika na wenzako. We are many, imagine we are over 13,000. That is a very big number. We have to at least be greeting each other, tujue tunajuliana hali hapo kwa comment section. So kesho is a brand new day, kama kawaida nitawaletea a brand new episode kulingana na request yenyu. So before ni wind up, ningependa kukumbusha those newcomers, our guest, yani wageni wetu, welcome. Remember to subscribe, like, comment, invite, share the link, and the most important thing unafaa kufanya ni kuturn on the notification bell, ndio kesho tukiangusha the next episode unaipata mapema, then una send in your request, ndio at least tukufulfill ama tuhakikishe unaridhika kukuwa fan wa hii channel, ama vipi? Hadi hapo, before ni wind up, ningependa kuthank all of you for always keeping this channel alive, for making us grow daily. Thank you very much. Let us see each other in the next video. Remember to send in your request hapo comment section, ndio kesho tufanye kama kawaida. I wish you a nice day. Goodbye.